Familia, labda mnaweza mkajiuliza hapa kuna nini? Watu ni wengi, eske kuna sherehe, kuna harusi, kuna nini? Hapana, ni kusema kwamba hapa tuna masikitiko ya ndugu yetu ambaye amefariki nyumbani, ambaye ni baba ya kijana Raja. Msiba umefanyika nyumbani, masuala yote ya mila ya desturi vyote vinafanyika nyumbani. Hapa ni kusema tu kwamba tu alivyosema kwa lugha yetu ni kuhebuza, ni kuhebuza tu. Kwa maana hapa tunachokifanya hapa ni kusoma maisha ya marehemu. Basi baada ya kusoma maisha ya marehemu, kile kidogo ambacho kimepatikana tunachangia, baadaye tunaagana. Basi tuseme karibu kwa atakaye tusomea maisha ya marehemu. Karibu ndugu.
Maisha ya marehemu. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa Paruningu mnamo tariki 1 mwezi wa 7 1968. Majina. Marehemu alijulikana kwa majina yafuatayo: RAJABU NDAMLENGWA MASA wa jamaa la Banakatanda. Wazazi. Baba yake anajulikana kwa majina yafuatayo: RAJABU Ndamlengwa wa jamaa hilo hilo la Banakatanda. Mama yake alijulikana kwa majina yafuatayo: Tereze Mkenga Fuka wa jamaa la Bahamba. Yeye ni marehemu. Masomo. Marehemu RAJABU NDAMLENGWA alibahatika kusoma shule la msingi pa Epe Masuza na kaishia hapo hapo kwa shule la msingi. Kazi. Marehemu alikuwa anafanya kazi ya kilimo, lakini pia alikuwa mvuvi. Ndoa. Marehemu alioa wanawake watatu. Wa kwanza aliitwa au anaitwa Amida wa jamaa la Bahinga. Amida amezaa watoto au amezaa mtoto mmoja wa kike. Mwanamke wa pili anaitwa kwa jina la Chuki, jamaa la Bashimbi. Yeye Chuki amezaa watoto watano, wavulana watatu na wasichana wawili. Mvulana mmoja alitangulia mbele za haki. Mwanamke wa tatu anaitwa kwa jina la Sifa wa jamaa la Bahungu. Alizaa watoto tisa, wawili wa kike, wavulana wa saba. Waliofariki ni watoto wanne, wote wavulana. Waliobaki ni watoto tano, wavulana watatu na wasichana wawili. Jumla aliacha watoto 10. Magonjwa. Marehemu RAJABU NDAMLINGWA aliumwa au aliugua kwa ugonjwa wa mulonge. Hiyo ni shimi kwa hapa kambini tunaita mlambo. Ya, ilipofika Alhamisi siku ya 4 kwa saa 8 akaaga dunia. Kuishi. Marehemu aliishi hapa duniani miaka 58 na kuacha jamaa ya watoto 10 na wajukuu 9. Jumla aliacha jamaa ya watu 19. Shukrani. Jamaa la Banakatanda linalo masikitiko makubwa kupoteza, lakini pia nimeshukuru majirani, marafiki kwa kuja kuomboleza pamoja nasi. Mungu atubariki. Amen.
Asante sana.
Basi nafikiri hiyo ndo maisha ya marehemu. Basi kwa hiyo niombe kwa kweli kuwashukuru sana wote ambao umefika kushiriki kwa maafa haya. Kwa kweli Mungu awabariki sana.
Mm.
Basi kwa kusubiri sasa mengine, niombe wakwe zangu wa wanakatanda ambao wako hapa wangekuja hapa, na wakwa zangu wa wanakatanda ambao wako hapa, kama kuna mwenyewe yuko hapa anaweza akasogea ili nimtume sehemu. Na maana niko na mke mmoja tu hapa. Naona basi hana shida.